Chezea kidogo. Chezea kidogo mashine. Ongeza kidogo. Sawa, unajua kuchezea mashine. Ndio kazi anayolipwa yule. Madaftari 7 wewe uliona mazito. Ukaona mashine wewe ndio unajua kuichezea. Gusa tena kidogo. Shika na vidole kabisa. Hautalipwa. Mambo vipi? MK. Nimesoma Njombe Sekondari, mnaifahamu eh? Njosi. Ila baridi sasa hivi kama limeongezeka fulani hivi. Kama una geto lako, yani unakaa kwako, piga kifua hivi. Kwa wanaume. Kama mwanaume unakaa geto la kwako na unafungua, piga kifua tena. Lakini nikushauri kitu kimoja, vitu vya geto havinunuliwi kwa miemko. Yaani umekaa umeona mama ntilia anapika chapati na wewe unataka ununue flampeni upike geto chapati. Bro, hiyo flampeni itakuangalia tu. Sio hivyo? Umeona watu wana friji na wewe unatamani, unachukua friji, utaweka maji tu. Na kuna muda unaamka geto. Wanaume tutakuwa tunaelewana. Kuna muda unaamka geto, unasema leo napiga usafi geto zima. Unadeki kila kitu, unasafisha kila kitu, unafua nguo zote, alafu kuna namna unakaa unajipongeza unasema yes, geto langu litakuwa linakaa hivi. Picha inaanza kwanza, nguo zilizoanuliwa zile zote zinaenda kukaa kitandani. Nguo zinaishia kuvaliwa zikiwa una mambo mengi. Duniani kuna changamoto nyingi sana. Kuna changamoto nyingi sana ambapo kuna changamoto nyingine hata kama haijawahi kukuta, ila mtu akikuhadisia unaona hii changamoto hii. Hamna changamoto ngumu kama kusimamia mtihani na mwalimu mwenye makengeza. Kwa sababu mwalimu mwenye makengeza kila mtu anafahamu. Mtu mwenye makengeza yani akiangalia kushoto ameangalia kulia. Akiangalia kulia ameangalia. Ila wewe ni binadamu, upo kwenye mtihani, unataka kuibia. Mwalimu anaangalia. Kaangalia huku, anaongea na wewe, Juma, funika daftari, funika na mtihani wako. Shida vitu anavyoviongea ni tofauti na macho. Anapita upande wako, ameangalia huku, anakuambia wewe funika kazi yako. Kwa tulosoma shule za kata, stafu ni mahali patakatifu. Stafu ni mahali patakatifu ambapo Monta na Montresi ndio wanaruhusiwa kwenda. Usijichanganye wewe mtu wa kawaida kwenda stafu. Kuna siku mwalimu aliniagiza peleka boksi la chaki stafu. Leo ili sita. Lakini sasa ushatumwa. Nikaenda na boksi la chaki. Unagonga mlango, ngong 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 ngong. Walimu hawakusikii. Wewe kimoyoni mwenu unasema walimu wako bize. Ngoja niingie tu nikaweke boksi la chaki. Umejiloga. Hiyo kauli ikikujia moyoni, kataa. Kemea. Nikaingia vizuri. Shida sio wakati wa kuingia. Shida inakuja wakati wa kutoka. Nimeenda nimeweka boksi la chaki vizuri tu. Pap. Naondoka. Sijui wanatokaga wapi wale walimu. Mnaingia kama chooni siku hizi. Unaambia mwalimu niligonga. We form ngapi? Hilo unafanikiwa kujibu. Form 4. Mna viburi mmekuwa eh? Hiyo sio shida. Huyo anakuwaga ni mchochezi au ni walimu wachochezi. Sasa kuna wale walimu ambao wao wakija huwa wanaanzia kwenye conclusion. Yaani kesi anasomea kwenye fimbo kwanza. Alafu ndo mnarudi mnakuja kudiscuss kulikuwa kuna kosa gani. Akiingia tu anauliza, wewe shida nini? Wanaingia, shika chini. Unakula stiki, unataka kujoga. Wewe mbona hujachomekea? Jamani, kesi mbona zimeanza kuwa nyingi? Kwanza nembo hauna.
Unasomewa kesi tu. Hujakaa vizuri, mwalimu wa history anadakia. Kwanza mtihani wangu wa history una ngapi? Jamani, mimi nilileta boksi la chaki. Unamwambia na 35, hamsomi, mnazurura tu, walimu hamwamkii. Sasa unakula stiki za history. Ukimaliza kupigwa stiki za history, mwalimu wa Kiswahili anaingilia. Kwanza mitihani yangu nimegawa leo, una ngapi? Sasa ulipigwa, ulikuwa na 35. Unasema ngoja niongeze. Na 95. Kumbe una akili ile unacheza cheza tu. Mwalimu mpige huyo. Unapewa. Na kipindi tunasoma, watu wengi ambao tulikuwa tunasoma vitu vingi tunafanya kimoyomoyo. Yaani kwa sababu tulifundishwa kusoma kwa sauti na kusoma kimoyomoyo. Hata mwalimu akituuzi, hatumtukani kwa sauti, tuna mwachia Mungu. Sasa katika kitu kilitutesa kipindi tunasoma ni miezi kwa Kiingereza. Yaani Kiingereza kilikuwa kinatutesa shuleni mpaka wakaanzisha no, no, no English, no speak English, sijui no nini, watu wakaanzisha, wakaweka na mabango. Sasa kilichokuwa kinatutesa ni miezi kwa Kiingereza. Ukitajua Januari, kila mtu anayejua tunafunguaga shule. Disemba tunajua ni Krismasi. Miezi ile ya katikati pale. Hebu ya katikati ile. Pale katikati pale. Nitajie miwili tu pale katikati, mmoja. Juni. Lazima uhesabu kimoyomoyo. Januari, Februari, March, April, Juni. Juni mwezi wa 6. Hamna mtu aliyesoma shule ya kata anajua miezi kwa pamoja. Sio hivyo tu. Kiingereza kilikuwa kitutesa sisi tu mpaka stafu. Walimu wenyewe walikuwa wanateseka. Sasa watu tuliokuwa tuna enjoy kwenye Kiingereza ni wale ambao tuliokuwa wakorofi. Kwa sababu unafanya ukorofi kujitetea stafu ni Kiingereza. Kwa hiyo ukiingia stafu na kufundisha mbinu tu, wewe usihangaike. Wewe tafuta maneno yako machache tu. Ukipelekwa stafu, mtu anakupeleka stafu anakwambia, bwana mwalimu, sir, he stole my pen. Unamwambia who? Sir, he took my pen. Unamwambia which? Ukiona na kuchanganya changanya sana, wewe usiongee sana, unamwacha anaongea Kiingereza kingi, wewe ndio umeiba. Hufungi kwa Kiingereza. Anaongea, unamwambia teacher, call evidence. Anakwambia nani anaweza kuwa shahidi wa Kiingereza? Yaani wewe mfuate rafiki yako akawe shahidi wa Kiingereza. Na Kiingereza sio sisi kilitutesa tu, mpaka stafu. Maana wenyewe nao walikuwa waongea Kiingereza, wanaongea maneno machache ya Kiingereza ambayo ndani yake yana noun. You, Chuck. Hey, keep quiet. Blackboard. Assemble tulikuwa tunakaa masaa mawili matatu mstarini. Walimu wanaongea, wanapiga peleche. Lakini ilipoanzishwa no English no service, tulikuwa tunakaa dakika 5, walimu hawana matangazo. Mwalimu anakuja assemble anakuwa straight. I'm TOD of the next week. Don't wear model. Madam Mary, anything? Madam Mary. Continue. That was my time, KIMJAMAAA.